Mambo mengi zaidi kuhusiana na kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi kwa magonjwa ya pua, magonjwa ya koo pamoja na masikio chini ya madaktari bingwa na bobezi kutoka India na hapa hapa Plus 255 Tanzania. Najua na sisi tumo
Yeah, kabisa.
Bwana daktari, habari za siku, habari za TANLink?
Kwanza habari ni njema kabisa.
Ndio.
Mhm.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote nasema mtaji wa kwanza ni afya.
Afya kabisa.
Kabisa kabisa.
Afya ikiwa njema, mengine ni majaliwa.
Mhm.
Na hata wewe unamiliki matrilioni ya shilingi, kama afya yako ni mgogoro, hakuna kitu kabisa.
Ya, kweli kabisa.
Yani afya ni mtaji bora kabisa. Kwa yule ambaye anatusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa leo na anakusikiliza, anza kwa kujitambulisha kwanza, alafu tuambie unatokea wapi.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Dr. Fyumagwa, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa TANLink Medical Tourism
Mhm.
Yeah, ndio.
Agency. Hii ni taasisi ya Kitanzania ambayo ina makao makuu jijini Dar es Salaam. Tunapatikana eneo linaitwa Posta Mpya.
Ndio.
Kuna jengo pale linaitwa Haidare Plaza.
Naam.
Tupo ground floor.
Mhm.
TANLink, mtu anaweza akawa anajiuliza kwani TANLink ni kina nani?
Ni taasisi gani?
Ni taasisi gani? Sasa kwa faida ya msikilizaji ambaye kwa mara ya kwanza anatusikiliza, TANLink ni taasisi inayojihusisha na kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Sasa tukianza kwanza na nje ya nchi, nadhani mtu ushawahi kusikia mtu ameenda kutibiwa India, ushawahi kusikia mtu ameenda kutibiwa Afrika Kusini, China,
Ndio. Ndio. China.
Mm.
Ujerumani, Israel. Ushawahi kujiuliza hawa watu wamefikaje fikaje kule? Sasa huwa kuna taasisi ambayo iko nyuma ya pazia ambayo ndio inaratibu safari zao, kuanzia kuwatafutia hospitali ambayo ina uwezo wa kutatua changamoto ya yule mgonjwa, kuwatafutia daktari ambaye ana uzoefu wa kutosha wa kutibu tatizo kama hilo ambalo mgonjwa wako analo.
Okay. Ndio.
Lakini tumeenda mbali zaidi, TANLink tunahakikisha kabla hujasafiri kwenda kutibiwa nje, unajua makadirio ya gharama ya matibabu yako ukiwa nchini. Kwa hiyo unajiandaa ukiwa unajua unajiandaa kwa kiasi gani.
Okay.
Lakini zaidi ya hapo, TANLink tunahakikisha mtu kabla ya kusafiri ana nyaraka zote zinazotakiwa kumsaidia kwenye safari yake, kuanzia kumsaidia kupata passport,
Ndio. Okay.
Mhm.
na hii tunampa mwongozo kulingana na utaratibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, sababu passport inatolewa na mamlaka za serikali.
Ndio.
Sisi jukumu letu ni kutoa mwongozo, lakini pia kuhakikisha anapata visa ya kusafiria ndani ya masaa 12 hadi 24,
Okay. Ndio.
Ndio.
kuhakikisha anapata tiketi kwa ajili ya kusafiri yenye gharama nafuu.
Ndio.
Kwa TANLink tunafanya kazi na mashirika yote ya ndege,
Ndio.
Mm.
kuanzia shirika letu Air Tanzania, sijui Emirates, Oman
Mhm.
Okay. Ndio.
Air, yote hayo kwa pamoja tunafanya nayo kazi.
Mm.
Lakini mtu akishakamilisha hivyo vyote, sisi kila mtu anaenda kutibiwa tuna assume kwamba ni mgeni.
Ndio. Mm.
Kwa tunamsindikiza hadi pale airport,
Okay.
Mhm.
tunafanya zile prosesi zote za pale hadi anaingia kwenye chombo cha usafiri.
Mm.
Lakini kwenye nchi zote hizo ambazo anaenda kutibiwa
Ndio.
Ndio.
tuna staff wetu.
Ah?
Sawa sawa.
Kwa mfano India, kwenye miji yote tumeweka staff wetu ambao jukumu lao ni kuwauguza wagonjwa wetu wanapokuwa kule.
Mm.
I say.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama huna mtu labda wa kukusaidia na ndugu, no stress ukiwa TANLink.
Huna ndugu wa kuongozana naye?
Na mtu akishamaliza matibabu yake, yule mtu wetu anampokea kwanza kuanzia airport anapofika, anampeleka hadi hospitali.
Mhm.
Okay.
Kila siku anapoenda hospitali anakuwa naye hadi anapomaliza, anamrudisha tena na kuhakikisha amerudi nyumbani. Kwa hiyo ile cycle yote ya matibabu nje ya nchi TANLink tumeikava.
Mm. Okay.
Ah.
Sasa tukiwa tunaendelea na hiyo huduma yetu,
Ndio.
Mm.
tukaja kugundua kwamba kuna watu ambao wanasumbuliwa, wana matatizo ya kiafya lakini hawana uwezo wa kwenda nje.